Bana, isitoshe leo ikawa ni siku ya mwisho wa Zari kumuita Zuchu mdogo wangu, lakini pia wa Zuchu kumuita Zari dada yangu. Unajua urafiki wa Zari pamoja na Zuchu rasmi kabisa ulianza mwaka jana. Moja kwa moja Diamond Platnumz alisema hapana, kwa sababu alikuwa na malengo makubwa sana na Zuchu na pengine alikuwa anatamani sana siku moja Zuchu aweze kuwa mke halali kabisa wa Diamond Platnumz. Hivyo Diamond Platnumz akasema ni lazima niweze kumtambulisha Zuchu kwa Zari the Boss Lady ili hata siku moja kama watoto wa Diamond Platnumz wakihitaji kuja Tanzania pale, Zuchu atakuwa ni mwangalizi mkubwa sana wa watoto hao wa Zari the Boss Lady. Hivyo moja kwa moja Diamond Platnumz akampeleka Zuchu South Africa, na kwa bahati nzuri Zari ni mtu ambaye hana kinyongo. Moja kwa moja Zari akaondoka nyumbani kwake na akaenda pale nyumbani kwa Diamond Platnumz alipofikia pale, na akaenda kumsalimia Zuchu. Kuna picha mbalimbali, kuna video mbalimbali pia ambazo tumejionea namna ambavyo Diamond Platnumz aliwakutanisha Zari pamoja na Zuchu, na kiukweli kabisa walipatana kwa sababu baada ya hapo Zuchu akamposti Zari, lakini pia Zari akaenda mbele na akamposti Zuchu akaandika mdogo wangu na vitu kama hivyo. Basi baada ya hapo urafiki wao ukawa mkubwa sana, lakini Mange Kimambi akasema hapana, hiyo yote ni kiki tu, kuna jambo ambalo Zari pamoja na Zuchu na Diamond Platnumz walikuwa wanalifanya, ndio maana wakakutana na vitu kama hivyo, lakini kumbe urafiki ulikuwa ni kweli. Baada ya hapo tunaona Zari akawa anamheshimu Zuchu. Kuna video mbalimbali ambazo tumejionea pia Zari akicheza nyimbo za Zuchu. Basi undugu ukawa vizuri kabisa na maelewano yakawa safi kabisa baina ya Zari pamoja na Zuchu, na Watanzania tukafurahia kweli jambo hilo. Sasa jana hapa, juzi hapa, ilikuwa ni birthday ya Tiffah. Ilikuwa ni birthday ya Tiffah na Diamond Platnumz aliondoka peke yake Tanzania akaenda pale South Africa nyumbani kwa Zari akafikia pale. Sasa alipofikia pale kuna maneno mbalimbali ambayo yameanza kuongelewa moja kwa moja kupitia Instagram. Kuna baadhi ya watu wanasema Zari ni mchokozi sana kwa sababu kuna hii hapa video inamuonyesha Zari pamoja na Diamond Platnumz wanaimba nyimbo ya Diamond Platnumz, na nyimbo hii kuna vijembe mule ndani. Sasa moja kwa moja vijembe hivi watu wengi wanasema kwamba vijembe hivi vilikuwa direct kabisa kwa Zuchu, kwamba pengine Zari na Diamond Platnumz bado wanakumbushia, bado ni wapenzi wa chini chini. Sasa watu wengi wanasema Zuchu, hali yako itakuwa si shwari pale ambapo utazidi kumruhusu Diamond Platnumz aweze kuendelea kukutana na Zari mara kwa mara. Sasa Zari amekutana comments mbalimbali na Watanzania wameweza kumtukana Zari. Kuna mashabiki wa Zuchu huko Instagram na Snapchat wameshaanza kumwandikia Zari maneno machafu kwamba Zari kwa nini hakubali kuachika na Diamond Platnumz. Kila siku yeye anatamani aweze kuwa karibu na Diamond Platnumz, huku Diamond Platnumz sasa hivi ni mume au ni mpenzi wa mtu tayari ambaye ni Zuchu. Hivyo mashabiki wa Zuchu hawajapendezwa kabisa na jambo hili. Sasa baada ya maneno yote haya, Zari amesikia maneno haya kutoka kwa mashabiki wa Zuchu ambao hawataki kabisa kumwona Zari akiwa karibu na Diamond Platnumz. Sasa leo hii Zari ameposti hii hapa video, amesema kwamba amesikia maneno yote, lakini Zari amesema mimi sijali maneno yenu na hamnibabaishi na maneno yote hayo ambayo mnaongea kwamba sasa hivi nikae mbali na msanii Diamond Platnumz na vitu kama hivyo. Hii hapa ni video ambayo Zari ameiposti, utaitazama vizuri kabisa hii hapa video. Namna ambavyo Zari anacheka hapa ni wazi kabisa kwamba amezisoma hizi comments. Watu wote ambao wanasema kwamba Zari anajipendekeza kwa Diamond Platnumz, Zari anataka kumuibia Diamond Platnumz, anataka kumuibia Zuchu mume, basi Zari ameziona hizi comments, na leo alichokifanya Zari ameposti hii hapa video akiwa anacheka sana. Hapa ni kama alikuwa anamcheka Zuchu, ndivyo ambavyo watu wengi wameitafsiri video hii hapa ya Zari ambayo ameposti moja kwa moja kupitia akaunti yake ya Snapchat. Bana, jambo hili linaweza likawa zito sana kwa sababu sasa hivi Zuchu ukimtazama vizuri kabisa ni kama hana amani tena, ni kama ile amani imetoweka na anahisi labda pengine Zari ataweza kumuibia Diamond Platnumz muda wowote. Baada tukutane hapo chini na utatoa ushauri wowote kwa Zuchu, lakini pia kama unapendezwa kutoa ushauri wowote kwa Zari the Boss Lady, hapo chini tukutane na tujadiliane vizuri kabisa kwamba jambo hili limekaaje na Zuchu afanyaje ili apunguze mawazo ya hapa na pale ambayo anakutana nayo sasa hivi. Ndivyo ambavyo watu wengi wanasema kwamba Diamond Platnumz na Zari muda wowote wanaweza wakarudiana. Bado tukutane hapo chini. Mtangazaji naitwa Hansi David HD. Asante sana na nikutakie siku njema rafiki yangu.